Yes, habari ndugu mtazamaji, mfuatiliaji wa channel yetu Janja, popote pale ulipo. I hope uko poa, una enjoy life na mambo yanakwenda super super. Ni kuombe uweze kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili uwe wa kwanza kupata notification. Hapa namaanisha once tunapoweka zile trending news, info or update story zote za town, unahakikisha wewe hapo unakuwa wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa mwisho anakuwa ni mtu mwingine. So make sure umesubscribe, umelike ili unapata zile info, update, trending news, story zote za town ni hapa hapa. Make sure umesubscribe, umelike, lakini pia hakikisha unashusha comment yako hapo chini kuonyesha ushiriki wako ama kuonyesha kwamba na wewe pia umepitia hii content na umeisikiliza kwa makini. Make sure umedondosha comment yako hapo chini. Katika meza yetu ya mahakama ya mitandao ya kijamii, as always, hapa ni maeneo ambapo huwa tunakutana kwa ajili ya kujadili masuala mbalimbali yanayowahusu macelebrity, wasanii pamoja na watu maarufu mbalimbali. Ni hapa tu peke yake. So huwa tunakuja kujadili na kudadavua kwa kina zaidi kutoka katika mitandao mbalimbali. Sasa leo kutoka katika mitandao hiyo hiyo ambayo huwa inatupa fursa sisi ya kujadili masuala mbalimbali, tunakwenda kumgusia mwanamuziki Harmonize Konde Boy Konde Jeshi. I hope hapo pembeni yako unaona kuna video ina moto, na hilo ni ua ambalo linawaka moto. Hilo ua unaloliona hapo pembeni ni ua ambalo linawaka moto, na aliyelichoma hili ua ni mwanamuziki Harmonize Konde Boy Konde Jeshi. Na kila mtu kuna namna ambavyo anajiuliza, kila mtu kuna namna ambavyo hajajua sababu ya Harmonize kuchoma hili ua. Mimi nitakwenda kukupa siri, nitakwenda kukudadavulia kwa mapana na marefu kwa nini mwanamuziki huyu amechoma ua, kisa na sababu za kuchoma ua ni nini. Mimi nina full story. Mimi kama kawaida yangu ni kuhakikisha nafuatilia yale ya ndani ambayo watu wengine hawawezi kuyapata, lakini sisi kupitia Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti, tunatambua kwa nini Harmonize amechoma ua, na vyanzo vyetu vimetuambia moja kwa moja Harmonize mara baada ya kuto kuingia tena katika maelewano na mwanamama Kajala Masanja, wameingia katika mgogoro. Hapo mwanzo penzi lao lilikuwa kama la siri, na huo ni utaratibu ambao Kajala aliuweka kwamba bana, mimi na wewe mahusiano yangu na wewe yawe ya siri, na Kajala aliweka masharti pamoja na kupewa ile Discover, pamoja na kupangiwa nyumba, pamoja na kupewa milioni 100, lakini baadaye Harmonize akawa amemudu kumpa milioni 70. Sasa mara baada ya Harmonize kukamilisha masharti yote haya, Harmonize alitarajia yale mapenzi yatakuwa ya wazi kama awali, kitu ambacho Kajala amekataa kwamba sasa hivi mahusiano yangu mimi na wewe nataka yawe ya siri, yasiwe tena kwenye mitandao ya kijamii. Kama kweli umerudi kwangu na unanipenda, sasa sitaki tension za mitandao ya kijamii. Kama ulikuwa ufahamu na kujuza sasa. Sasa mapenzi yakaendelea, penzi likashawili, likanawili, likawa la moto moto. Sasa ni kisa gani ama ni kitu gani ambacho kimempelekea mwanamuziki huyu Harmonize kuchoma ua ikiwa mapenzi haya yanaendelea? Sababu ninayo na fakti na busara na za chini ya kapeti, mimi Mr. Pimbi ninazo. Nikwambie tu kwa ufupi ni kwamba Harmonize Konde Boy Konde Jeshi amemfumania Kajala. Yaani kumfumania Kajala manake amebaini kwamba Kajala ana mahusiano mengine na mtu mwingine, na sio tu kufumania, amegundua kwamba huyu mtu ambaye yupo katika mahusiano naye, yani huyu mtu Kajala yupo kwenye mahusiano naye ni mtu ambaye yuko naye muda mrefu na ni kibopa, ni tajiri, ana fedha kuliko Harmonize, ana mshiko kuliko Harmonize. Na labda nikwambie hiki ndo kitu ambacho kimemfanya Kajala akamwambia Harmonize kwamba mimi na wewe tutarudiana, lakini mahusiano yangu mimi na wewe nataka yawe ya siri. Maana ya kufanya hiyo vitu viwe vya siri, maana yake ni kwamba Kajala yeye aendelee na mahusiano yake haya ambayo ni ya siri pasipo kubugudhiwa kwa namna yoyote. Tafsiri ni kwamba Harmonize aligundua Kajala aligundua kwamba nikikubali haya mahusiano yakawa ya public, manake hichi kibopa changu, kibabu changu nakwenda kukipoteza. Kwa nini kipoteze kwa mtu ambaye anakuja kutafuta tension ya muda mchache na akipata kile anachokihitaji anaondoka? Haya ni mambo ambayo yako na Mr. Pimbi kupitia vyanzo mbalimbali vya wadaku vya chini chini, kupitia mambo ya online, kupitia mambo ya social networks. Tumeyabaini haya kupitia mambo ya social networks, tumeyabaini haya kupitia dodoso dodoso na vyanzo mbalimbali vilivyoonekana au minong'ono ambayo inasemekana. Sisi tumekuja na tumekudadavulia kwa mapana na marefu. Tunajiuliza, especially mimi, Konde ni rafiki yangu, ukiachilia mbali urafiki, mimi Konde ni bosi wangu. Tunajiuliza, Konde kinachomfanya anateseka kwa Kajala ni kitu gani? Yaani unajaribu kujiuliza, yani kweli Konde anaacha kupambania muziki wake, anapambania penzi lake? Labda nikwambie wewe ambaye ni shabiki wa Harmonize, unachukia mimi kumwambia Harmonize ukweli, wewe sio shabiki wa Harmonize. Kama kuna shabiki anachukia mimi kumchambua Harmonize mabaya yake, ukweli wake, kumweleza ukweli wake, wewe sio shabiki wa Harmonize. Wewe humpendi Harmonize. Harmonize anapaswa kuambiwa ukweli ili abadilike, a change, tumpate Harmonize tunayemtaka sisi, wa kuimba na kushindana na Diamond. Kuna kipindi Harmonize alikuwa yuko juu kuliko Diamond, huo ni ukweli usiopingika. Lakini sasa hivi Harmonize amedrop kidogo, amedrop, huo ndio uhalisia, na Diamond anafanya vizuri. Imagine Diamond ana show ngapi mwaka huu? Zaidi ya 6, zaidi ya 5, zaidi ya 4. Na hizi show zote ni international, ni show kubwa na analipwa fedha nyingi. Harmonize ana show ngapi? Hana show hata moja tangu mwaka uanze. Hana show hata moja tangu mwaka uanze. Sasa kama wewe kweli ni shabiki wa Harmonize na unampenda Harmonize, huwezi kukasirika mimi ninapomkosoa Harmonize. Tunamkosoa Harmonize kwa mapenzi makubwa, tunamkosoa Harmonize ili afanye vizuri, tunamkosoa Harmonize ili aachane na mambo ya Kajala, aachane na mambo ya mahusiano, afanye mziki. Harmonize ni mmoja ya wanamuziki ambao wana vipaji vikubwa, hakuna mtu anayelipinga hilo. Lakini ask why Harmonize is not doing good kwa mwaka huu 2025. Why Harmonize hafanyi vizuri? Kuna vitu Harmonize amevipa kipaumbele kuliko muziki wake. Na hata kama ni wewe ukiwa mfanyabiashara, ukiapa mapenzi kipaumbele, ukaacha biashara zako, biashara inakufa. We ni mkulima, ukawapa mapenzi masuala ya mapenzi ukayapa kipaumbele, ukaweka nyuma ukulima wako, kilimo kinakufa. Vyovyote vile unavyofanya katika dunia, mapenzi yana nafasi yake na kazi ina nafasi yake. Harmonize, he has to change. Mimi ni Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fact. Until next time, see you next time. Ciao.